Kutoka Cuba amekuja hapa kwetu kutembelea katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ana dhamana ya chama tawala Tanzania kwa ajili ya kuimarisha ushirikiano na uhusiano kati ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake na wananchi wa Cuba na serikali ya Cuba. Katika kuimarisha uhusiano, anataka ziara za mara kwa mara na kubadilishana shughuli za kila mara na kutaka kuja Tanzania kwa ajili ya kuendeleza na kuzidi kushikamana kwa ajili ya kutoa mafunzo na kutoa huduma za tiba kama walivyokuwa wanafanya hapo awali. Mkuu amekubaliana naye kwamba tutaendeleza ushirikiano katika sekta ya kilimo, sekta ya huduma za afya na kuinua kiwango wa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo katika maongezi yaliyokuja kuimarisha, Chama cha Mapinduzi kimefarijika sana na kimekubali kwamba hayo yote tuliyokubaliana tunaanza kuyatekeleza kuanzia wiki ijayo katika mashirikiano na kutekeleza ili kuimarisha. Lazima tuimarishe ujenzi wa mfumo wa kijamaa duniani ili dunia nzima tuweze kujiimarisha na kutendeana haki na kupata haki ya pamoja, kwa sababu ujenzi wa jamii bora ni ujenzi ambao hauna ubaguzi, na kama hakuna ubaguzi ni ujenzi wa jamii ya kijamaa. Kwa hiyo katibu mkuu amekubaliana na balozi wa Cuba nchini Tanzania kwamba lazima tuendeleze mshikamano katika kilimo, katika afya na katika taaluma zingine zinazoana na hitajio liliyopo kati ya Tanzania na Cuba.